Ameyachukua masikitiko yetu, amejitweka huzuni zetu.
Mm. Mm.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitweka huzuni zetu, amejitweka huzuni zetu.
Mm. Mm.
Kama vile umeenda shambani umevuna mahindi, unabeba lile gunia unajitweka, yaani unajiweka kwa mabega.
Mm.
Hiyo ni kujitweka.
Mm.
Amejitweka huzuni zetu, yaani kila mambo yetu, kila jambo, kila chochote amejitweka begani mwake.
Mm. Mm. Mm.
Yeye ndiye mtetezi wetu.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Amen. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, yaani masikitiko yetu, kila jambo ambalo baba ambalo linatusumbua, ambalo linatushinda, yeye anatuchukulia.
Mm. Amen.
Hadi akaenda msalabani kwa ajili yetu, akapigwa mishumari, akafa na hata akafufuka.
Mm. Mm.
Hiyo yote ni kwa ajili yetu.
Mm.
Jina la Bwana litukuzwe.
Mm. Amen.
Kwa hivyo huyu Yesu,
Mm.
bila yeye sisi hatuwezi, maana ameamua ayachukue masikitiko yetu, ajitweke hadi huzuni zetu, ajitweke begani mwake mambo yetu yote ambayo yanatusumbua, mambo yetu yote ambayo hata uhitaji wetu, hata maisha yetu amejitweka begani mwake.
Mm. Mm. Mm.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Tufungue Mithali 20, Mithali 2. Mithali 2 tusome. Halo? Niko kwa ushirika. Nitakupigia tafadhali. Mithali 3. Tuanzie pale, tuende Mithali 3. Tusome huo mstari wa kwanza peke yake. Unasema hivi: mwanangu, usisahau sheria yangu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Wakati ameyachukua masikitiko yetu, akajitweka huzuni zetu, akajitweka mabegani mwake maisha yetu, mbona tunasahau sheria zake?
Mm.
Jina la Bwana litukuzwe.
Mm. Amen.
Hapa Mithali inatuambia, mwanangu, usisahau sheria yangu.
Mm.
Alitupatia sheria. Baada ya yeye kuyafanya hayo yote akatupatia sheria.
Mm.
Lakini tulisahau sheria yake. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Sheria yake ni matendo mema, ni maisha ya kujiweka mbele zake kila wakati, ni kunyenyekea.
Mm. Mm.
Hiyo ndio sheria yake. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Twende Mithali 2. Tutoke pale 3 turudi nyuma, twende Mithali 2.
Mm.
Mwanangu, tunaanzia hapo 1.
Mm.
Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka katika maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukaueleza moyo wako upate ufahamu.
Mm.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hayo yote ni mambo yenye Yesu alikuwa anayaweka katika mawazo yetu, anayaweka katika akili zetu, kwamba mwanangu, kama ukiyakubali maneno haya ya kuyaweka akiba maagizo yangu.
Mm. Mm.
Maagizo yake tuyaweke akiba katika mioyo zetu, tuyaweke akiba katika maisha yetu, tuyaweke akiba kwa ajili hayo maagizo ndio yatatufanya tuishi vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Maagizo ambayo ametupa wakati ametubebea mizigo yetu, wakati amezitweka kwa mabega huzuni zetu, akatupa maagizo, lakini tuliyaacha tukaenda kando.
Mm.
Tuliyaacha maagizo ambayo ametupa.
Mm.
Nataka uyakumbuke tangu saa hii, wewe mwanadamu, kwamba ni maagizo gani Yesu alitupa?
Mm.
Ni maagizo gani katika maisha yetu?
Ambayo anataka, ametuagiza tuyatende ili tuishi vyema, ili tuwe tunamjua yeye kila wakati na tujue sheria zake. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo sina mengi, ni kuwakumbusha tu, hili ni kukumbusha, maana kila wakati huwa tunahubiriwa. Tutampa pasta kipaumbele atuongezee. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Karibu pasta.
Amen.